Jirani niko hapa. Poleni sana ndugu wananchi wote. Poleni wananchi wote mliotoka sehemu mbalimbali nje ya kijiji chetu, kitongoji chetu cha Mageuzi, kitongoji chetu cha Mbalizi. Hapa nilipo mimi ndio nyumbani. Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, poleni sana. Nafahamu fika kwamba huyu alikuwa ni katibu wa wilaya Chadema. Poleni sana viongozi mliotoka ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ambaye yupo hapa mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pole sana. Ndugu wananchi mlioko hapa, kama alivyotangulia kuongea mwenyekiti wa serikali, swala la sungusungu linaendelea. Alo, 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 alo. Umeme. Swala la sungusungu kama alivyozungumzia mambo ya usalama, kama alivyozungumza mwenyekiti, usalama ni wa kila mtu, si mpaka ulindwe na sungusungu. Tunaendelea na ulinzi, nafikiri kwa wakati huu mfupi ambao miezi mingapi imepita, kipindi kitangia aumie mtoto yule mwenyekiti yule kiongozi wa bodaboda, mtoto wa Masinga, tulianza kipindi kile kile mpaka leo tunaendelea. Kumepumua kidogo, hata wale vibaka waliokuwa wanajitokeza usiku mpaka saa hizi na wenyewe hawapo, kama wapo wako kidogo. Naomba sana hili swala hili ni zito. Na saa hizi ndugu mwenyekiti, baadhi ya wameacha kufanya usiku, wanaanza mchana. Wadokozi wapo mchana. Kama mnanisikia, kama uko hapa unafanya shughuli hiyo, naomba waache mara moja. Tunataka wananchi waishi kwa amani. Wananchi ameondoka hapa anaenda shambani, asiwe na wasiwasi kwamba nyumbani nimekuachaje. Mwananchi anauza biashara yake, atakiwa aondoke saa 1:30, anakuwa na wasiwasi kwamba njiani nitazuia na majambazi. Kwa kweli tumejipanga na tunaendelea nao na tunapambana. Naomba sana wananchi mtoe ushirikiano wa swala hili la ulinzi. Toweni ushirikiano mkubwa sana tena sana. Kama mtu huna imani naye, toa taarifa kwa viongozi wa serikali. Alafu lingine, kuna watu anahamia, huelewi ametoka wapi, unamkaribisha. Naomba sana kwamba mtu anayehamia anayekuja kwako aje na barua, kama ametoka Mlima Reli, ametoka Mageuzi, ametoka Mshikamano, anapoingia kwako aje na barua kwamba ieleweke huyu mtu ametoka wapi. Hatutafurahi tukibaini tukakuta huyo mtu hana barua, limetokea tatizo, we mwenye nyumba utachukuliwa hatua na yeye aliyekuwepo hapo atachukuliwa hatua. Naomba sana kwa mtu anayehamia, hatukatai kuhamia watu, watu wahamie kama anapapenda, lakini ahamie akiwa na nia nzuri, sio mmoja ametoka Mbozi amekimbia tukio, tena anakuja huko anafanya tukio. Wananchi wa hawaishi na raha kwa ajili ya watu kama hao. Naombeni wachungaji mlioko hapa, hata makanisani huko, hili mlikemee sana tena sana. Tunaomba mtupe nguvu na mtutie nguvu ili wananchi waishi kwa amani. Nafikiri kwa wakati huu, katibu, kwa wakati huu tunapambana kweli kweli, hatulali. Mimi mwenyewe nakuwepo kwenye ulinzi usiku, tunakuwepo, tunatembea sehemu kila sehemu. Naombeni sana tena sana tena sana. Umezungumzia mambo ya usafi mwenyekiti, nashukuru sana. Usafi ni wa kila mtu, usafi ni wa kila mtu, sio unachukua takataka unatupa ovyo ovyo tu. Nafikiri magari ya takataka yanapita pita, yamepangwa zamu kwa kila kitongoji na kwa kila shina. Nafikiri hilo mnasubiria, mnaweka takataka zenu kwenye mifuko, ikipita gari weka tu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hali ndivyo ilivyo katika mji wa Mbalizi, mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Huu ni msururu wa magari ambayo yapo maeneo ya kanisani yanayokwenda kumsindikiza kwenda kumpeleka makaburini mzee Mpalaza. Hivyo kwa kweli Mbalizi watu wamejitokeza kwa wingi, kama unavyoona magari ni mengi, mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV. Magari yote haya yapo kwa ajili ya kuhakikisha watu wanafika sehemu husika, watu wanafika makaburini na wanarudi. Hii ndo hali halisi ya mazingira jinsi yalivyo.
Hii ni hali halisi mpenzi mtazamaji ya msururu. Huu ni msururu wa magari ambao hii ni hali halisi mpenzi mtazamaji, ni msururu, ni magari mengi kwa kweli ambayo yote yapo kwa ajili ya kuhakikisha watu wanafika makaburini na wanaenda kumstiri mwalimu mstaafu mzee Mpalaza na kumrudisha. Kwa kweli wanambalizi wamejitoa kwa wingi kama mnavyoona mpenzi mtazamaji, huu ni msururu.
Mzee wetu alikuwa ni mwalimu kiitifaki, ni mwalimu mstaafu. Unaweza kukuta kuna uwakilishi wa taasisi ya elimu wako hapa, kama kuna uwakilishi wa Wizara ya Elimu yuko katikati yetu hapa. Basi kwa muda huu naomba.
Basi nakuwa amemaliza, lakini mwenezi wangu wa jimbo, hebu salimia tu kidogo, japo itifaki ilishaenda mbele.
Poleni wakina mama, poleni wakina baba.
Asante sana, yeye ndiye atakayeongoza itifaki tutakapokuwa tumefika kule mbele, na alitakiwa ianzishe hapa yeye kwa sababu yeye ndio mwenezi wa jimbo. Basi baada ya kusema haya, ratiba yangu ya hapa nyumbani inaelekea elekea ukingoni, kwa sababu hatutakuwa na rambirambi hapa nyumbani, tutakuwa tuna hizi salamu chache, na baada ya hapo tunaenda kwenye ibada pale kanisani. Niombe tu sasa kwa muda huu wakati naweka mambo sawa mengine studio, hebu niletee wimbo kidogo wakati naangalia ratiba yangu imekaaje nyingine hapa, ili tuweze kuanza safari ya kuaga mwili na
Habari yako kiongozi?
Salama kabisa, pole na majukumu.
Kwa majina nakuita nani?
Mimi naitwa Kisman Hebron Mwangomale almaarufu kama KK, Mheshimiwa diwani mstaafu kata ya Nsarara, mahali ambapo yupo marehemu.
Kiuhalisia mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kwenye huu msiba. Nini sasa sababu ya mwitikio mkubwa kiasi hichi katika mji wa Mbalizi?
Asante. Kwanza huyu mzee alikuwa ni mtu wa watu na ndio sababu ambazo zimepelekea kukawa na mwitikio mkubwa. Alikuwa ni kipenzi cha watu. Baada ya kustaafu walimu, aliingia moja kwa moja kwenye majukumu ya siasa. Baada ya kuingia kwenye majukumu ya siasa, kwa kweli amefanya kazi nzuri sana kwa weledi na akakiletea chama heshima kubwa sana, kikapata ushindi maeneo mengi sana kwenye vitongoji, kwenye vijiji na hususan mji wa Mbalizi, kipindi hicho ambacho yeye ndio anakiongoza chama. CCM walikuwa hawezi kutugusa kwa kweli katika mji huu.
Kwa hiyo kwa kuondokewa na kiongozi mwenye sifa kede kede ulizoziongelea, ni pigo kwa kiasi gani katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Hilo ni pigo kubwa sana, na ndio maana unaona wanachadema tunaendelea kumlilia, ni pigo kwa sababu alikuwa ni mzee ambaye anazijua siasa, anajua kushawishi, anajua kujipanga. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, yani ni mzee ambaye kwa kweli alikuwa makini sana na kazi yake alikuwa anazifanya kwa weledi bila uoga, alafu pia kwa kweli alikuwa anajitoa.
Habari ya wakati huu kiongozi.
Salama tu, sijui nini.
Kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Emili Mwakilembe, ni katibu wa vijana mkoa wa Mbeya.
Sasa wewe kama katibu kwa kuondokewa na mzee ambaye alikuwa ni kiongozi katika chama chako na pia ni mzee, mnabaki vijana, sasa ni kitu gani mtamisi kutoka kwake?
Actually, Chadema tumempoteza kiongozi muhimu sana, mshauri wetu, lakini vile vile kwa mujibu wa katiba yetu, baraza la wazee ndo washauri wa chama na ndo wazee wa maadili. Kwa hiyo tumempoteza mtu muhimu sana kwenye siasa zetu za Mbeya vijijini. Amekuwa ni katibu Mbeya vijijini ambaye aliwahi kutengeneza madiwani zaidi ya 10 kwenye jimbo hili. Ametengeneza wenye viti wa vijiji zaidi ya 50 nao vitongoji na pamoja na wajumbe wa serikali ya vijiji kwa maana jimbo zima. Kwa hiyo sisi kama chama tumepata pigo kubwa sana ambalo haliwezi likafutika kirahisi, lakini tunasema mipango ya Mungu haina makosa, tutaendelea kumkumbuka mzee wetu.
Sasa nyinyi kama vijana ni yapi ambayo Mnahisi mtayaendeleza ambayo alikuwa anawashauri au alikuwa akiwaelekeza?
Nafikiri mambo makubwa ni utendaji wake wa kazi. Amekuwa ni mtu ambaye ana rekodi nzuri. Ukienda kwenye makabrasha yake ofisini utaona dokumenti zake ameziweka sawasawa na taarifa ziko very smart. Nafikiri anachotufundisha ni kwamba sisi kama vijana tunatakiwa kuhakikisha tunakuwa watendaji wazuri, tunaweza kuweka kumbukumbu vizuri. Pamoja na hayo, ushahidi wake huko kanisani, amekuwa ni kiongozi pia kwenye kanisa. Naamini wanaweza kuwa ni mashahidi wazuri zaidi kwenye jambo hili.
Na kuna mwitikio mkubwa sana wa viongozi mbalimbali. Nimeona madiwani wa Chama cha Mapinduzi, nimeona wenye viti wa vitongoji, nimeona watendaji. Hii hali sasa ina ndo ile hali ya kwamba siasa za uadui zinaenda kuwekwa kando, au ni mahusiano ya kwake yeye binafsi na viongozi?
Actually niseme tu nje ya maisha ya siasa watu wana mahusiano mbalimbali kwenye jamii zao. Wao viongozi mbalimbali wamekuja kwa sababu hata yeye pia alikuwa kiongozi. Huyu mzee Mpalaza alikuwa aliwatani sana mjini hapa. Kwa hiyo tulitegemea kuona viongozi mbalimbali wanaokuja, lakini naamini nje ya uongozi, nje ya siasa tuna ubinadamu ndani yetu. Kwa hiyo tumekuja maeneo haya kwa vyama mbalimbali kuja kumsindikiza mzee wetu kwa sababu alikuwa kioo. Hata wanachama cha Mapinduzi pia nafikiri wanalo kubwa la kujifunza. Ametuunganisha wote na kutuleta hapa watu wa Chama cha Mapinduzi. Nafikiri nao wana jambo la
Mnaweza mkatuelezea labda mzee Mpalaza alikuwa ni mzee wa aina gani?
Mzee Mpalaza kwa kweli ni baba yetu. Mzee Mpalaza ni baba aliyekuwa anatupa ushauri, baba ambaye hajai kuwa ni mgomvi na mtu. Baba Mpalaza jamani, tutamkumbuka sana na tumeumia sana kwa Mpalaza mpaka kufika hapa, tumeumia sana Mpalaza.
Yaani kiujumla ni mwalimu ametusaidia mambo mengi, yaani hatujui tuzungumze nini kuhusu mzee Mpalaza, sababu ni pigo ambalo hamna mwingine ambaye atakaliweza kulimudu lile pigo. Tumeumia kiujumla. Ni mzee wetu ambaye alikuwa anahamasisha maendeleo, kuongea na viongozi mbalimbali kuleta maendeleo katika mtaa, kuhamasisha chama chake kuwa na nguvu. Ko, yani hatujui tuongelee nini, lakini kwa ujumla tumeumia kupitia kwa mzee Mpalaza. Hili pigo ni kubwa mno. Kama wana mageuzi, sisi tunasema Mungu ampumzishe mahali pema mzee wetu, siku ya mwisho tuje tuonane naye tena.
Wewe ni miongoni mwa walimu waliopata bahati ya kufanya kazi na mwalimu Mpalaza. Alikuwa ni mwalimu wa aina gani?
Alikuwa mwalimu mpole, alikuwa mcheshi, alikuwa sio mgomvi na watu. Yeye kila wakati ni kucheka tu.
Na kuondoka kwake sasa, kwa sababu kumekuwa kwa ghafla, walimu ambaye mmefanya naye kazi mmepokeaje hii hali?
Sisi kwanza tumeshangaa tarehe 7 mwezi huu tumekutana naye pale Mbalizi, tukasalimiana, tukacheka kama utani wake anavyotania tania, basi tukaachana. Juzi tu tunasikia Mpalaza amekufa. Kwa hiyo tumepata mshangao wa ghafla, hakuumwa, hakufanya nini, kafa ghafla. Sasa hatujui ugonjwa uliomuua. Sisi tunasikitika sana kuondolewa na mchapakazi wetu.
Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV ambaye uko nje ya Mbalizi na nchi zingine nyingi wakaza wakaza. Hawa ni walimu ambao wamefundisha Mbalizi moja na Mbalizi moja ina wanafunzi wengi sana ambao wapo sehemu mbalimbali ambao tumekutana nao, ikiwepo Dar es Salaam, ikiwepo Arusha, Mwanza. Hawa ni walimu ambao walikuwa wanafanya kazi katika shule ya Mbalizi. Nipo na mwalimu maarufu sana mji wa Mbalizi, mlioko nje ya Mbeya, mikoa mingine, nchi jirani, nadhani mnamjua, lakini atajitambulisha mwenyewe. Alikuwa anapiga makofi. Habari yako mwalimu?
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa George Mwakyusa.
Wewe ni miongoni mwa walimu ambao mmefanya kazi na Mpalaza, labda alikuwa ni mwalimu wa aina gani?
Actually, Mwalimu Mpalaza alikuwa ni mwalimu ambaye alipenda kuongea na watu vizuri, alikuwa mcheshi na alikuwa mchapakazi.
Sasa kifo chake kimekuwa cha ghafla, na nyinyi kama walimu mmepokeaje hii hali?
Kwa kweli ni Jambo la kusikitisha, japo ni kitu ambacho ni cha kawaida kwamba sasa hivi watu wengi tu wanaondoka kwa ghafla kama hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamua, tumefikia mahali kukubaliana nacho.
Na kipi wewe sasa kama mwalimu mwenzie ambacho unakikumbuka sana kutoka kwake?
Swala zima la Mwalimu Mpalaza marehemu hayati James ni ile tu ule alivyoweza kujenga mahusiano na kila mtu, na si kazini tu, bali hata kanisani kwake, nyumbani kwake, kijijini kwake, kule Mageuzi. Yaani hata tukikutana mitaani ilikuwa ni mtu wa vichekesho.